Muda mchache ujao huko Dodoma bungeni, serikali itasoma bajeti yake kuu itakayotumika kwa mwaka wa fedha 2020/2021 na kuainisha vipaumbele, matumizi pamoja na shughuli mbalimbali za maendeleo. Lakini wananchi pia nao wanatia neno kuhusiana na bajeti hii. Wao wanapenda ijikite katika masuala gani hasa?
Naitwa Laurent Magari, ni makamu mwenyekiti wa soko la Kisutu Dar es Salaam. Serikali leo inasoma bajeti ya mwaka 2020 mwaka 2021. Kwa mimi kama Mtanzania, kama walivyo Watanzania wengine ambaye tunaopata fursa ya kuweza kuongea kwa niaba ya Watanzania wengine, kwa hiyo ningependa kabisa serikali katika bajeti ambayo inayosoma iweze kuelekeza masuala ya elimu, masuala ya kilimo, masuala ya viwanda na sekta nyingi ambazo za kibiashara, ili lengo liweze kuwasaidia na kuwainua Watanzania. Kwa sababu kwa nini nimeongelea kilimo? Kilimo kinasaidia chakula katika nchi. Kilimo kinasaidia mazao. Hata sisi wafanyabiashara, bila kilimo kuwa sawa, basi biashara zetu haziwezi kuwa sawa, kwa sababu tunategemea mazao ndio tufanye biashara. Kwa hiyo katika sekta ambazo mambo ni mengi sana ambayo serikali inapaswa ifanye, lakini kuna sekta ambazo muhimu lazima waziangalie, hususa sekta hizo ambazo nimezielekeza, lakini pia na sekta ya maji, kwa sababu maji ndio uhai wa mwanadamu. Napaswa kwamba masuala ya maji, umeme, vitu ambavyo vinapaswa vielekezwe. Umeme unapokuwa kutosha, ninakuwa ni nafuu ya Mtanzania katika matumizi.
Naitwa Mary Lazaro, ni mfanyabiashara katika soko la Kisutu. Niko kwenye nafaka na matunda. Mimi kama Mtanzania ningeiomba serikali ijikite sana kwenye elimu, kwa sababu elimu ndo kila kitu. Hata tukisema kwamba iweke bajeti kubwa kwenye kilimo, kwanza elimu. Yaani ukiwa na elimu kila kitu kitaenda sawa. Kwa sababu kilimo ukitaka mazao yastawi vizuri, kwanza ni elimu. Ukiwa na elimu mambo yote yanaenda vizuri. Kwanza elimu ni kitu cha msingi sana. Mambo yote yataenda. Elimu, watu wakiwa na elimu watalima vizuri kwa ubora zaidi. Hata biashara utafanya biashara vizuri kwa sababu elimu ipo. Kwa sababu elimu ni kila kitu.
Ningependa bajeti ya mwaka huu ijipite kwenye masuala ya maji, hospitali, biashara. Tunaomba ijikite humo. Pia corona huko imetuzibia, biashara zimekuwa ngumu. Tunaomba ijikite katika masuala hayo.
Kwa jina naitwa Jacob Njera Mwangomango. Kwa ujio wa bajeti hii ambayo iko mbele yetu ambayo wataijadili, ningependa serikali yetu kwa kweli ielekeze hasa kutatua mambo ya usafiri. Maana katika usafiri ni mpana. Navyosema hivyo hasa wadili na barabara. Kutokana baada ya mvua zilivyonyesha, njia nyingi zimeharibika kiasi cha kwamba hata sisi wenye gari ndogo tunapata changamoto kubwa kiasi cha kwamba ni ukitembea kidogo mara gari imeharibika hii. Kwa kweli tunaomba kwa kweli watuimarishie hii idara. Na pili, kwa upande wa kodi, hatukatai kulipa kodi, lakini kutokana na changamoto iliyotokea hapa ya ugonjwa, naomba watuvumilie kidogo, maana mwaka wa serikali mara nyingi unaanza mwaka mwezi wa 7 ndio tunapoanza kulipa vibali. Kwa hiyo tunaomba watuvumilie kidogo, angalau hata miezi kadhaa, watusamee kwa muda, ila tutalipa, sio kwa tutalipa. Halafu pili, napenda bajeti yetu ijikite hata huku kwenye afya. Kwa mfano, hasa upande wa kujifungua, kuna gharama kidogo zinatoka serikalini ambazo siku hizi tunalipia. Kwa kutokana na hili changamoto kidogo ambayo imepita hapa COVID imetunyanyasa kidogo, naomba watupunguzie kidogo makali. Hatukatai, tunaipenda serikali yetu, maana tunayo bega kwa bega. Tunaomba kwa kweli tusaidie kutatua changamoto kama hizi hapa. Alafu bi yake napenda katika usafirishaji na afya, yani watuangalie kwa jicho la tatu, watutatulie kero zetu.
Asanteni sana.